Sasa bwana, Tabora, Tabora fisi kafanya yake.
Mm. Fisi tena.
Fisi bwana, fisi hawa fisi jamani. Ah.
Mm. Mbona shughuli ikaweje?
Sasa kwanza kuna matukio hapa, ni tukio moja lakini limeacha baadhi ya wakazi wa Tabora midomo wazi baada ya mama na mtoto kuliwa na fisi, alafu mtoto mwingine wa miaka 3 amenusurika. Umeona? Ni tukio ambalo limewashangaza watu na kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu namna ulivyojidhihirisha kwa Agnes Joel, mtoto mwenye umri wa miaka 3 ambaye amenusurika kifo katika matukio mawili yaliyopoteza maisha ya wengine. Katika tukio la kwanza, mtoto huyo hakugongwa na nyoka aina ya koboko aliyewaua mama yake mzazi Esther Simoni na nduguye mkubwa Mrisho Amri mwenye umri wa miaka 11. Wakati nyoka anamgonga mama yake, mtoto huyo alikuwa amebebwa mgongoni. Umesikia?
Mhm.
Koboko. Kana kwamba hiyo haitoshi, mtoto huyo aliendelea kuwa hai hata fisi walipofika eneo la tukio na kuila maiti ya ndugu yake hadi kubakiza fuvu la kichwa pekee.
Hmm? Akala maiti fisi huyu.
Fisi. Mtoto mzima Esther. Na mtoto mzima Agnes, yeye ni Agnes, mamake ndio Esther, marehemu mamake ni Esther. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Safia Jongo amesema mtoto huyo aliokolewa siku 5 baadaye akiwa amedhoofu na kulala pembeni mwa maiti ya mama yake iliyoharibika. Hakuna neno lingine zaidi ya kusema ni muujiza na maajabu ya Mungu. Mtoto mdogo wa miaka 3 kunusurika kifo cha kugongwa na nyoka hata kuliwa na fisi licha ya kulala porini kwa zaidi ya siku 4. Umeona? Naye mkuu wa wilaya ya Sikonge Peresi Magiri amesema mama wa mtoto huyo na mwanawe mkubwa hawajulikana, alikuwa akitembea kwa miguu kwenda kijiji cha Kanyamsenga, na tukio hilo limetokea kijiji cha Kikungu. Mwili wa mama umekutwa umeharibika vibaya, huku ule wa mtoto wake mkubwa ukiwa umeliwa na fisi na kusalia fuvu la kichwa pekee.
Jamani.
Maelezo yote amesema yametolewa na mtoto huyo mdogo aliyekutwa pembeni ya maiti ya mama yake akiwa hoi kwa njaa na uchovu. Baada ya kuokolewa na kunyweshwa uji, mtoto huyo alipata nguvu na kueleza tukio zima, ambapo amesema mama na ndugu yake walianguka chini na kunyamaza kimya baada ya kung'atwa na likitu lirefu.
Mm.
Umeona? Kutokana na maelezo hayo, mkuu huyo wa wilaya amesema walibaini kuwa vifo vya wawili hao vilitokana na kugongwa na nyoka aina ya koboko wanaopatikana eneo hilo. Mtoto huyo amesimulia pia jinsi alivyowaona fisi wakimla ndugu yake. Ni tukio sio tu la kutisha bali la kushangaza, mtoto huyo kutodhurika katika matukio yote mawili. Hakika Mungu ndiye amemwokoa na kifo. Mkuu huyo wa wilaya amesema juhudi za kufuatilia utambuzi wa marehemu zinaendelea na taarifa zaidi zitatolewa.
Mm. Sikonge Kanyamsenga.
Mtoto kanusurika kugongwa na nyoka, kanusurika kuliwa na fisi.
Ah. Hapo Mungu ana maajabu yake.
Fisi alishiba, mbona ku
Bwana. Unajua bwana, tabia za fisi bwana, fisi wana tabia nyingi. Sasa sijajua kwa nini ilifikia hatua hiyo. Maana wakati mwingine fisi huwa wakati mwingine anaondoka na anaenda kutunza. Sasa labda kwa sababu pia ulikuwa ni mwili wa binadamu. Unajua nao tena ni kuna maajabu yake. Lakini unajua Tabora kwa sehemu kubwa ni tambarare.
Hey.
Sasa ilo eneo analolisema mimi nimewahi kufika miaka kadhaa. Miaka kadhaa nyuma. Ni eneo moja ambalo lina miinuko na yani lina ile milima milima ile kama ile ya jiji la Mwanza ya mawe mawe ile. Na limekuwa na sifa hiyo ya kuwa na fisi wengi kwa muda mrefu sana.